Habari wapendwa, wagonjwa poleni, wazima tuendelee kumshukuru Mungu. Karibuni tuendelee na sehemu ya 7 ya simulizi yetu pendwa ya Tamu ya Baba. Sehemu iliyopita tuliishia ambapo bibi yake Grace kaenda kumwamsha Lemda, na Lemda kutoka alivyotoka chumbani afika sebuleni alishtuka. Sasa tukawa tunajiuliza alishtuka nini? Aliona nini? Karibuni tuendelee. Nikaa nimejizoazoa, nikaa nimetoka kwenda sebuleni kunywa chai kama bibi alivyoniambia. Nimefika sebuleni nilishtuka mpaka nikaanza kuishiwa nguvu na machozi yalianza kunitoka. Amepajuaje hapa? Na nani kamleta? Sijai kumtext, sijai kuongea naye. Na nikamwelekeza nilipo. Alikuwa ni kakaangu, alikuja na yule dokta. Unajua nilishiwa nguvu. Yaani cha ajabu, nilijua atanifokea, nilijua atanigombeza, lakini alikuja akanikumbatia. Akaniambia, mdogo wangu nisamehe, sikuwa kaka mwema, sikuwa kaka mzuri, nisamehe. Nikajisemea kati mimi ndio itakiwa nimwombe msamaha, lakini ndo ananiomba msamaha kwa nini? Yaani nilikosa jibu la kumpa. Sikujua nimjibu nini, ila machozi tu yalikuwa yananitoka. Yaani mawazo sasa akaanza kurejea, narudi tena kwenye ile nyumba. Basi sikuwa na jinsi, nilimkumbatia, maana alikuwa ametoa amenikumbatia yeye, lakini mimi sikumkumbatia. Ikabidi nimkumbatie. Nikamkumbatia, machozi yakanitoka, nikanafuta. Nikamwambia karibu. Nikamwambia asante. Bibi akaniambia njoo unywe chai kwanza, acha kulia, njoo kunywa chai. Nimeenda nikanywa chai, nilivyokunywa chai, yaani hapo nikaa namwangalia kaka, yaani nikanawaza amepajuaje, amepajuaje mimi nilipo. Basi akaniambia, yaani namshukuru sana rafiki yako Angel, maana ndio sababu ya mimi kufika hapa. Angel, imekuwaje? Kati Angel hajui chochote au ni Biti? Sikutaka kujaji sana. Bibi akaniangalia, akatabasamu, akaniambia aliyemwambia ni Grace. Grace ndo kabanwa sana mpaka akakutaja, akasema sehemu uliopo. Usijali, ila ni jambo la kushukuru Mungu, wamekuta uko salama, hujapatwa na jambo lolote baya. Na nilikwambia kakako anakupenda. Sasa hapo maliza, fanya haraka, jiandae uende na kakako. Hii miezi miwili iliyobaki ukamalizie ukiwa nyumbani kwenu, ila ukijisikia kuja siku yoyote, karibu mwanangu, mjukuu wangu, karibu sana, mimi nakupenda.
Na nimeshakuahidi nitakusaidia. Yaani shida yoyote, yaani na unapoondoka mimi nipo na wewe, nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Nikamaliza kunywa chai nikajiandaa, ila kabla sijaondoka nikamwita bibi chumbani, nikamuuliza kwa itakuwaje mimi na mama? Akaniambia hata usijali, mtoto atakuwa salama na utakuwa salama, mfike tu salama, kwa sababu dawa nilizokupa zitakusaidia kukuweka wewe kuwa imara na utajifungua salama. Yaani kila kitu nishakutengenezea mjukuu wangu, kuwa na amani. Anaweza akaongea akafanya vitimbwi vyote, ila wewe sasa hivi una kinga mjukuu wangu. Nikamwambia sawa bibi. Nikatoka nje nimemwaga, nikampa na hela za matumizi na namba yake ya simu, sababu anatumia simu kama anayotumia mimi, kitochi. Na mimi sikutaka kununua simu kubwa, sababu sikutaka yani kuonekana mtandaoni, yani sikutaka chochote. Kwa hiyo basi nimeondoka na kaka na yule dokta. Kaka alikuja na gari, nikapanda kwenye gari, kaondoka. Safari ya kuelekea Dar ikawa imeanza. Tulitembea kutoka Kauzeni mpaka Morogoro mjini, tupo kimya. Tulivyoanza sasa Dar Road, ikabidi kaka niulize, hivi ndugu wangu, hivi ilikuwaje mpaka ukatoroka na ukaja mpaka huko kijijini, ilikuwaje? Nikamwambia hamna, nilitaka tu yani niepuke shari, niepuke maneno, yani nilikuwa sitaki usumbufu, niliwacha muishi kwa amani. Akaniambia amani ipi? Au unadhania ulivyoondoka wewe amani ndani ya nyumba ipo au ingepatikaneje na wewe haupo, hatujui ulipo. Nikamwambia kaka, lakini mi hapo nyumbani nahitaji amani. Akateta mara ya mwisho kidogo mniue. Akaniambia usijali, nishaongea na yule bibi, kaniambia kila kitu, kwa mimi niko upande wako, hata kutokee nini, nipo na wewe, haijalishi ni kosa gani kubwa umefanya, lakini mimi nipo na wewe, nitakulinda. Umesikia? Yaani usijali. Nilimwangalia kaka, nikasema asante Mungu, nimpata mtu anayenijali, nimpata mtu anayenisikiliza. Nikamwambia asante kaka. Basi akaniuliza hutaki bites? Nikamwambia hapana, yaani sijisikii kula chochote, sababu chai alionipa bibi inaweza kanisaidia mpaka nafika, nitakuwa sawa. Akaniambia sawa. Ikabidi nimuulize baba na mama wanaendeleaje? Akaniambia wako sawa. Nikamwambia sawa. Tukawa tumeendelea na safari, kweli tulifika salama Dar es Salaam, tukaenda mpaka nyumbani.
Nilipofika nyumbani, yani kama kawaida, mama wangu hakufurahia mimi kufika nyumbani. Baba akanipokea hapo, akaniambia hatimaye umerudi, sijui kwa nataka utue kwa pressure roho yako ilizike. Nikamwambia hapana baba. Akaniambia haya, ulikuwa wapi mwenzetu? Au ndo kwa wewe mwanaume wako alikupa mimba? Kaka akaingilia kati, akamwambia unataka kujua mwanaume aliyempa mimba itakusaidia nini? Mama alishtuka, akaambia wewe, tangu lini Rei unamjibu hivyo babako? Kaka akamgeukia mama akamwambia, yaani nyumba tunaishi wote wanafiki, sio baba, sio mama, sio watoto, wote tunaishi kinafiki. Mngekuwa ni wazazi mnaojali, mngekuwa ni wazazi mnaojali au mnao yani wenye roho za huruma au wenye roho za kumcha Mungu. Mtoto wenu kapotea miezi miwili, tuseme miezi miwili, hamjali, mnaenda vacation, mnakula bata, yani hamna hata chembe ya huruma ya kusema tumtafute. Yani mlivyotangaza kwenye vyombo vya habari basi ndio ishaisha. Mlikuwa mnajua anaishije huyo, anakula nini, analelewa na nani? Afu chanzo cha hayo yote ni nyie na sio mtu mwingine. Au tuseme mtu baki, mtu wa nje. Nani anayejua familia yetu zaidi yenu? Eh? Inawauma kweli. Haya, tupo hapa, tuendelee kuona huu mkanda jinsi unavyoenda, si ndivyo mnavyotaka? Tuendelee kuona jinsi mama, baba na watoto wanavyoishi, si ndivyo? Kwani nyinyi wazee wangu, nyinyi ni wazee wa aina gani? Au ni kipi hasa tulichokifanya kwenu ambacho adhabu yake ndo hii? Ni kipi? Wewe nilipigwa na butwa, nikasema kwani kaka akapatwa na nini tena? Haya yote yametoka wapi? Akainuka pale alipokuwa amekaa, akaingia zake chumbani. Baba na mama wakabaki wanaangaliana. Alipoingia chumbani kaka baada ya dakika 5 akamwambia, dogo inuka hapo, nenda chumbani ukaoge, ubadilishe na nguo. Akamwambia sawa. Kwa kuwa tulikuwa tumemshusha rafiki yake hospitali, akampigia simu akamwambia, oi, tunakuja hapo sasa hivi. Akamwambia sawa. Nikaingia chumbani. Na nimeingia chumbani nikuta vitu vyangu vimevurugwa vurugwana. Nikatafuta simu nilipokuwa nimeficha. Yaani nikuta miss call za kutosha. Nilipoiwasha, maana niliacha nimezima. Nikamaliza hapo kujiandaa, nimeenda, nimetoka nje. Nikakutana na kaka, akaniambia tuondoke zetu, tuwachie wenye nyumba nyumba yao. Kapanda gari tukaenda hospitali, nikaenda kufanya check up. Daktari akaniangalia, akaniambia Mtoto yuko vizuri, hana changamoto yoyote, lakini inavyoonekana atajifungua kabla ya mwezi wa 9, anaweza akawahi kujifungua. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana, yaani nasipate na stress zozote sasa hivi, fanya juu chini. Tabu maendeleo yake sasa naona ni mazuri, alikuwa hana stress, alikuwa anaishi vizuri. Kwa sasa hivi yaani kama kuna kitu chochote ambacho unajua tu kinaweza kumletea stress, unaweza ukamsaidia ukamweka mbali na hicho. Kaka akajibu sawa, hamna shida. Tukawa tumetoka hapo, tukawa tumerudi nyumbani. Fika nyumbani hatukukuta mtu yoyote. Kaka akaingia jikoni, kanipikia chakula. Ilikuwa jioni. Kanipikia chakula, nikala, nikaingia zangu kulala. Ile nimelala, ilipofika saa 4 nikasikia watu wanaongea sebuleni. Hivi Lei, ni kipi kinachokupa kiburi mpaka unaamua kutujibu hivi sisi wazazi wako? Ile akamwambia, kweli wazazi wangu, wazazi wangu, wazazi wapi? Wazazi wapi? Eh? Mimi nilijua mmetulea kwa upendo, amani, furaha. Kumbe mmetulea ili na nyie tuje tuwazalie, si ndio? Baba alishtuka. Mtuzalie? Mtuzalie nini? Akaambia usijifanye hujui baba. Yule mtoto mle ndani anateseka kwa ajili yako. Yule mtoto anapata stress mle ndani kwa ajili yenu. Nikuulize swali. Unahisi mkeo ajui kwamba ulikuwa unalala na binti yake? Unahisi mkeo ajui? Na hapo ana pretend tu kuwa hajui chochote kinachoendelea. Anajua. Na anajua kabisa mwanao ana mimba yako. Ile mimba alobeba dogo ni ya kwako. Anateseka vyote vile kwa ajili yako. Uone si mkeo hajui? Muulize huyo hapo kama hajui. Yaani tumekaa siku zote tunapigizana kelele, tunamsumbua dogo. Anakosa amani mpaka akaamua kutoroka nyumbani kwa ajili ya kulinda tu hiyo siri. Lakini leo mnamwona kama vile ni mpumbavu mmoja. Mkuuliza, mlituzaa ili tuje kuwazalia au mlituzaa ili tuje kufanya nini duniani? Unajua nilisikia sebule yote kimya. Kaka aliondoka pale akawaacha. Akabaki mtu na mke wake. Mara nikasikia nyayo zinapita kuelekea chumbani. Sijui alikuwa baba au mama, sijui. Nikasema asante Mungu. Hatimaye kaka kanisaidia. Basi kesho yake asubuhi kaka akaja kuniamsha, tukaenda kunywa chai. Ile tupo sebuleni, akaja baba na mama, tukawa tumekaa sebuleni. Baba akasema, naombeni tuongee kama familia.
Ni kweli najua nimekosea. Na ni kweli najua nimekatisha ndoto ya binti yangu. Sasa hivi ningekuwa shuleni. Naomba mnisamehe. Mimi na mama yenu tumekubaliana tushaomba na msamaha yameisha. Naombeni pia na nyinyi mnisamehe kwa hichi nilichokifanya. Remda atajifungua na mtoto tutaishi naye vizuri na atarudi shule kwenda kusoma. Kaka alimwangalia akainuka akaondoka zake. Mama nikamsikia na mama naye ananiambia, naomba nisamehe mwanangu kwa vitu nilivyovifanya, naomba nisamehe na kuahidi sitarudia tena na wala sitafanya tena yale mambo yote nilikuwa nayafanya. Sasa nikajiuliza, ni kweli hao watu wananiomba msamaha au wananipima imani? Nikasema isiwe kesi. Nikamwambia mimi hamna kitu mlichonikosea, ila mimi ndio itakiwa niombe msamaha kwa kuruhusu hayo yote yatokee. Basi tukawa tumeongea hapo yakameisha. Kamaliza kunywa chai, nikatoa vyombo. Mama akasema hata usihangaike mwanangu, kapumzike. Akanisaidia. Nilifika chumbani nikakuta kaka akanitumia message. Akaniuliza, unawaamini kitu ulichokisema? Nikamwambia kaka, mimi sijui wao. Mimi kikubwa nijifungue salama. Nikiona tu ananizingua, nitarudi kule kwa bibi yangu, sababu yule bibi hajanifukuza wala nini. Ni mtu mwenye upendo, ni mtu aliyeonyesha kunijali na mtu anayejali uwepo wangu kwake. Kwa mimi hata wanisumbui. Akaniambia sawa, hamna shida. Aya, kwa tumekaa. Muda wa kujifungua ulivyofika, nikaenda hospitali. Kwenye ile hospitali nikajifungua kwa njia ya operation, sababu mtoto alikuwa mkubwa. Nikajifungua kwa operation kitoto cha kiume. Nilipojifungua tukawa tumerudi sasa nyumbani. Mama akanihudumia, kuniogesha, kunifanyia usafi, kunisafisha hivyo. Yaani sasa nikajiuliza, huyu mwanamke vipi? Yaani it means kwamba hana shuki na mimi au ana pretend. Yaani simuelewi. Ananihudumia vizuri. Yaani kama vile sija kutembea na mume wake au bwana wake. Ananihudumia vizuri vibaya sana. Akasema sawa, ngoja tuendelee kuangalia. Kanihudumia mpaka nimepona kidonda. Nilipopona kidonda, nika sasa na mtoto. Kitovu mtoto kakatwa, sawa. Hakionekani. Kiko wapi? Haijulikani kiko wapi. Kwa kuwa nilikuwa na namba za bibi, nikampigia bibi, nikamwambia. Nilivyomwambia akaniambia, mjukuu wangu, hata usijali. Hata ufanye nini, hawezi wakamzuru mtoto. Nikamwambia sawa, lakini kiko wapi? Akaniambia anacho mamako. Nikamuuliza kwa nini sasa? Akaniambia siku ile alivyoomba msamaha, sio kwamba aliomba msamaha, bado ana kisasi na wewe na bado anataka atimize lengo lake. Kwa hiyo hata usijali, mimi nakulinda, nakulinda wewe na mwanao. Kaambia sawa. Nikakata simu. Ikabidi nimshirikishe kaka sababu sina mwingine wa kumshirikisha.
Sina mwingine wa kumwambia zaidi ya kaka. Nikamwita, nikamwita kaka, nikamwelezea sasa. Akaambia, dogo, mimi nilikwambia hao wazee wana pretend, ni waongo. Yaani mimi siwaamini kabisa sasa hivi. Yaani natamani hadi humu ndani niondoke, yaani nihame kabisa. Nikamwambia kwa mimi nafanyaje? Akaniambia hata usijali. Ngoja niendelee kutafuta nini? Sehemu tukakae apartment. Ya kwanza mtoto afikishe miezi mingapi? Miezi 6 ili mtoto kutoka nje. Tutaondoka. Nikamwambia sawa. Mwezi wa kwanza ukakatika. Mwezi wa pili sasa. Yaani kasielewi. Siku nyingine mama akiamka anakusalimia. Siku nyingine akiamka hakusalimii. Yaani mpaka ajisikie ndio unapata salamu yake. Asipojisikia humo ndani utanuniwa siku nzima. Japo sawa tunamfanya kazi, lakini nilikuwa sipendi sana kuwa naye karibu. Yaani nilipata shida sana. Kuna siku kamchukua mtoto kamwogesha, alivyomwogesha akamwacha kwenye maji. Mtoto akawa anahangaika. Nikaenda nikamwahi, nikaenda nikamtoa. Yaani vituko haviishi. Mpaka nikaanza kumkataza asimshike mwanangu. Akaniambia, kwa nini? Au unahisi mimi nitamuua mwanao? Kwa faida gani? Kwa nini nimuue? Nikamwambia lakini mama. Akaniambia kama hutaki nimshike mwanao sema. Nikamwambia sawa, isiwe kesi. Huo mwezi wa pili ukaisha. Ulipofika mwezi wa tatu, naikumbuka sana hiyo siku. Sitakuja kuisahau. Naikumbuka kwa sababu ni siku ambayo imebeba machungu mengi sana ndani ya moyo wangu. Ni siku ambayo ndipo nilipojua kwamba kweli dunia inaweza ikakuacha na ukaamini kuwa Mungu naye kakuacha. Ni hiyo siku. Hiyo siku mama alikuja kumchukua mwanangu. Akamwambia nataka nikamwogeshe. Kweli alimchukua akaenda akamwogesha vizuri, akaja akamvalisha, alimpaka mafuta vizuri akamvalisha. Akamwambia naenda kukaa naye sebuleni nimbembeleze nikuache upumzike, sababu mtoto alikuwa na mtindo usiku analia sana. Kwa ule muda wa kupumzika nilikuwa nakosa. Kwa mara nyingi nilikuwa napumzika ile asubuhi. Nikamwambia sawa. Kumbe yani sielewi nilimkosea nini. Sielewi mwanangu alimkosea nini mama. Alikuja kamleta mtoto. Kamleta mtoto. Alimleta mtoto akiwa amelala. Nikawa nimemlaza, nikajua tu ni mtoto kalala. Lisaa la kwanza likapita, yani sioni. Yani zile hekaheka za kitoto zile, sijui ameinua mguu, sijui kafanya nini, sioni. Mimi nikaa nimelala, Nikasema labda mtoto kalala. Nimelala masaa 3 bila kusikia chochote kutoka kwa mtoto. Masaa 3. Nikawa nimemshika mtoto. Wapi? Yaani nikimtikisa wapi? Sasa nikaa navuta vuta hivi ngozi labda atalia wapi? Nikampigia kaka simu. Nikamwambia kaka mwanangu. Kaka mwanangu. Kaka kaniambia kafanya nini? Nikamwambia kaka njoo, sielewi, sijui. Nikamwambia mama mwanangu. Nikamwita, nini piga kelele. Mama akaja akasema nini? Nikamwambia mwanangu sijui, kalala tu. Ikabidi kaka aje akamchukua mtoto. Nikamfuata sababu kidonda kilikuwa kishakauka. Nikamfuata tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali, dokta akaja akasema mtoto kuna hewa kavuta ambayo sio, ambayo imempelekea mauti wake. Niliishiwa nguvu, nilizimia. Nimekuja kuzinduka nina drip mkononi. Yaani nilikaa kama hamna kilichotokea. Nikainuka. Yaani baada ya ile drip kuisha, nikainuka. Nikaruhusiwa kurudi nyumbani, nikarudi. Nilipofika nyumbani, cha kwanza nilishika simu, nikampigia yule bibi simu. Nilijifungia chumbani kwangu, nikanalia. Nikamwambia bibi, mwanangu amekufa. Kamkosea nini Mungu? Kamkosea nini Mungu? Mtoto mdogo kamchukua kwa nini? Bibi akaniambia usilie sana mjukuu wangu. Inatakiwa ukae umwombee mwanao, na pia uwe na nguvu, uwe na kifua pia, sababu aliyeweka hiyo sumu, hiyo hewa ni mamako, sio mtu mwingine. Sikutaka akate simu. Yaani hakumalizia. Yaani aliposema tu ni mamako. Yaani kile kitendo cha kusema tu ni mamako, nilichokifanya nilikata simu. Nilikata simu. Nikasema yaani nilijikuta napiga kelele peke yangu chumbani. Kaka akaja akapiga ule mlango umefungwa. Akaambia Lemda, fungua mlango. Nikaenda nikafungua mlango. Nikamkumbatia. Nikamwambia kaka, nimemkosea nini mama? Nimemfanyia nini huyu mwanamke? Kwa nini? Angeniua hata mimi, lakini sio mwanangu. Kwa nini anifanyia hivi mimi? Kwa nini? Angeniua mimi. Kwa nini aliniacha na miezi 9, miezi 8 mpaka nimejifungua, nimehangaika. Leo anakuja kumuua mwanangu kiurahisi. Hajaiona raha dunia. Hajaiona dunia jinsi inavyoenda. Kwa nini? Kwa nini lakini? Kaka kamenishika, kamenikumbatia. Nikamwambia Lemda, una uhakika gani? Akasema sio na uhakika gani. Nimeongea na bibi, kaniambia ni mama.
Ndiye aliyeweka hiyo sumu kwenye kitambaa, mtoto akavuta. Nimemkosea nini mwanamke? Nimemkosea nini mimi? Kwa nini? Nikatoka pale, nikamfuata mama chumbani. Kaka akananifuata. Maana nilienda sebuleni sikumkuta, nikaenda chumbani nikamkuta. Sababu sebuleni kulikuwa na watu wakuja msibani. Nikamfuata mama kwa chumbani. Chumbani alikuwa peke yake. Alikuwa anaongea na simu. Aliponiona akakata. Akaniambia na wewe nini? Nikamwambia mama, sawa, unipendi. Lakini sio mfanyie hivyo. Umeua mjukuu wako. Unajisikia unapata raha gani au unajisikiaje? Alicheka. Akaniambia mjukuu wangu. Mjukuu wangu kwa mume wangu, afu unamuita mjukuu wangu. Wewe ungeweza? Nikamwambia okay, sawa. Mjukuu wako kwa mume wako ungeweza. Sawa. Sawa. Na kaka alikuwa anamwangalia, anasikiliza. Kaka akamwambia lakini hata kama mama, lakini sio ufanyie hivyo. Kiumbe kisicho na hatia. Kwa nini? Akamwambia na wewe tena kaa pembeni ya kuhusu. Fuata mambo yako haya ya kuhusu. Hii vita ni ya kwangu na Remda. Wewe kaa pembeni. Nikamwambia sawa. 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 Nilitoka. Nilivyotoka nilifuta machozi. Yaani sikufanya chochote. Nilifuta machozi nikatoka. Nikaenda jikoni. Nikaangalia kabatini. Sioni kitu chochote ambacho naweza nikamkomesha mwanamke. Nikasema mpumbavu nimfanye nini? Bora nifungwe. Bora nifungwe. Lakini sio kumlea mpumbavu humu ndani. Bora nifungwe. Nikatoka jikoni, hamna nachotafuta. Watu wamekaa wanalia. Watu wamekaa msibani. Lakini wameshangaa wanakaa, yaani kuna watu waliokuwa wanalia. Sasa mpaka nikajiuliza, hao wanaolia wanamjua aliyekufa? Au yaani inawauma nini sana? Yaani ni kipi kinachowauma hasa? Wanamlilia mwanangu. Wanamjua. Nikanawaangalia nikasema, ee Mungu, hao wengine kaa wachawi. Mimi ndo nimefiwa. Sijalia kiuchungu, yaani sijalia kiuchungu kama wanavyolia wao. Nikasema Mungu nitie nguvu. Nikaingia chumbani. Nilikuwa na wembe. Nikachukua wembe. Nikasema huu hautamuumiza huyu mpumbavu, subiri. Kaka kananiangalia. Yaani naenda huku narudi huku, naenda huku narudi huku. Sasa nimeingia hivi, kuna watu walikuwa wanaandaa chakula. Wakamaliza kuosha vyombo, vyombo vikawa vimeingizwa jikoni. Nikasema asante Mungu. Nikachukua kisu ambacho najua hichi ni kikali. Hata nikimchana ule mpumbavu anachanika kweli. Nikachukua, nikafunua dela nilikuwa nimevaa. Nikachomeka kisu kwenye chupi. Nimetoka. Ile naenda hivi, kumbe kaka alikuwa ananiangalia. Kaja akanishika akaniambia, dogo, unataka ufanye nini? Yaani mwanao hajalala, unataka ufanye nini? Acha ujinga dogo. Yaani nilijikuta naangua kilio kwa sauti. Nikasema sawa kaka, sawa, Alichokifanya akachomoa kile kisu akanipokonya wembe. Akanichukua akaenda akanifungia chumbani kwake. Tukawa tumekaa kesho yake. Kena nikampumzisha mwanangu. Tulivyomaliza kuzika, nikatoka, tukawa tumerudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, na mama naye alikuwa analia. Yaani kama sio yeye aliyesababisha ule msiba. Yaani mpaka nikanasema, hujui kuna watu wengine duniani kama wachawi. Yaani sijawahi kuwaona wachawi na wanafiki duniani kama mwanamke. Ni mnafiki, ni mnafiki. Nikamwambia sawa, isiwe kesi. Yaani nimerudi nyumbani roho inaniuma. Nimetoka kumzika mwanangu. Nikasema leo iwe jua iwe mvua, huyu mpumbavu lazima alipie. Roho inaniuma sana. Hata miezi 6 haijaisha. Kachukua maisha ya mwanangu. Miezi 6 haijaisha. Sawa. Kama nilivyofanya mara ya kwanza, nilichukua kisu nikachomeka ndani ya taiti. Afrika nimekaa kimya. Nikamwona huyo katoka sebuleni kaingia chumbani. Nilipomwona kaka kazubaa na mimi nikainuka. Nikaenda chumbani kwangu kwanza. Nimeenda. Nikamwambia Mungu, naomba nisamehe kwa hichi ninachoenda kukifanya. Najua nakosea, lakini naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nikatoka. Nikanyata nikaingia chumbani kwa mama. Baba nilimwacha nje, alikuwa na wazee wenzake wanaongea. Nikafika nikafunga mlango wa chumbani wa mama, nikatoa funguo, nikafunga madirisha, nikasogeza pazia, alikuwa bafuni. Nikaenda nikafungua mlango wa bafuni. Nilipofika nikamwangalia, nikamuuliza unajisikiaje baada ya kumzika mjukuu wako? Akaambia mpumbavu, ungekuja kufanya nini huko? Nikamuuliza unajisikiaje baada ya kumzika mjukuu wako? Akaniambia mimi sina mjukuu na sijawahi kuwa na mjukuu. Nikamwambia okay, hamna shida. Hamna shida. Hujawahi kuwa na mjukuu, hamna shida. Lakini ushakuua mtu usiyemjua, si ndio? Hamna shida. Hamna shida. Nilichokifanya nikamgonga. Yaani nilimsukuma akajigonga ukutani. Alipojigonga ukutani akadondokea kisogo, akaanguka chini. Alipoanguka nikachomoa kisu, nikamkita ya tumbo. Na huko kisogoni anatokwa na damu, na nikamkita ya tumbo. Nikamwambia ukikutana na mwanangu ukamuombe msamaha. Nikatoka pale chumbani nikafungulia maji. Nimetoka taratibu. Nikafungua mlango wa chumbani. Hakukuwa na mtu kwenye korido. Nikapita nikaingia chumbani kwangu. Nikaanza natetemeka, nawaza, Mungu wangu, nimeua. Nimeua mimi. Nikanawaza nitafanyeje? Kipindi nipo chumbani natetemeka vibaya sana. Nikasikia kelele. Mke wangu, mke wangu. Kaka naye akakimbia. Kuna nini baba?
Waza. Akaja chumbani kwangu, kagonga. Mlango umefungwa. Kagonga, mlango umefungwa. Akapiga teke kwa nguvu. Mlango ukawa umefunguka. Alinikuta na mimi tayari nilikuwa nishameza vidonge. Nilikuwa nataka nijiue sababu sioni faida ya kukaa duniani. Mwanangu hayupo na nimeua. Najua kabisa direct naenda jela. Kaka akaniambia, kwa nini mdogo wangu? Kwa nini? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Ikabidi wapige simu, wakaita ambulance, wakanikimbiza hospitali. Na mama naye kabebwa akakimbizwa hospitali. Yeye kufika kule wakamwambia tayari ashakufa. Kwa mimi nikawa nimeendelea matibabu. Kwa hiyo ndio nikawa nimeshazimia. Nimekuja kuzinduka siku ya tatu. Pembeni yangu nilimwona tu mama, na nilimwona kaka. Nilimwangalia, sikuongea chochote. Akaniambia asante Mungu umezinduka. Sikuongea, nibaki tu namwangalia. Akaniuliza unajisikiaje? Nikabaki tu namwangalia. Akaniambia sikia mdogo wangu, nitakusaidia kwa chochote kile, kwa hali na mali, mimi nitakusaidia. Kwa usijali, umesikia? Nibaki tu namwangalia. Akaniambia ongea chochote mdogo wangu, ongea. Yaani sikuwa na cha kusema, machozi tu yakaanza kunitoka. Nikamwambia kaka nisamehe, ni hasira ndizo zilizopelekea mpaka mimi kufanya hivyo, naomba nisamehe. Akaniambia usijali mdogo wangu, naelewa, najua, kwa usijali. Nikamwambia sawa. Basi dokta akaja akaniambia sasa hivi naendelea vizuri, mnaweza mkaenda nyumbani, yaani mnaruhusiwa kutoka, mnaweza mkarudi nyumbani. Kaka akaniambia turudi nyumbani, kama mimi siwezi kurudi nyumbani. Akaniambia hapana, inatakiwa urudi nyumbani, tunaenda kumzika mama kesho, inatakiwa uhudhurie. Nikamwambia mama, siwezi kwenda kumzika mimi mama. Akaniambia mdogo wangu, nakuomba. Nikawaza nikasema ngoja niende. Nikaa nimetoka, tukatoka na kaka, tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani, yaani nimeingia tu getini, nilimwona baba anakuja kwa kasi. Akamwambia kaka, unampeleka wapi huyo mpumbavu? Yaani alinisogelea, ni aliniwasha kibao kimoja matata sana. Kaka akamzuia, akamwambia unampigia nini? Unampigia nini? Baba hakuongea. Wazee wenzake wakaja wakamchukua. Kaka akanishikilia akanipeleka chumbani. Nikaa nimekaa nalia. Kile kibao kiliniuma. Nikaa nimekaa tu nalia nimeshikilia shavu. Akaniambia mdogo wangu usijali. Usijali. Yaani hamna yote atakaye kunyanyasa. Yaani nipo hapa kutetea haki yako. Nikamwambia sawa kaka, asante. Kesho yake tukawa tumeenda tukazika. Tukawa tumerudi nyumbani. Kurudi nyumbani sijakaa sawa ndugu yangu. Yaani naweza kusema sawa, kuna wazazi wengine wapo duniani kwa ajili ya kututumia, lakini wazazi wangu mimi sijui walikuwa duniani kwa ajili ya nini.
Sijui. Yaani sikuamini huyu ni baba yangu wa kunizaa au ni nani? Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini kama unifanyia hivi? Hadi kaka alishangaa. Mwisho wa sehemu ya 7 ndio mwanzo wa sehemu ya 8. Je, mzee Matata akamfanyia nini bintiye? Unataka kujua? Usikose kuungana na mimi katika sehemu inayofuata, sehemu ya 8. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye. I love you.